Tuambie about win game
Imekuwa nzuri, lakini first half ilianza polepole kidogo, juu opponent pia walikuwa wakapata chance kama mbili, so first half tulianza polepole. But lakini game tulikuwa tumeprepare vizuri, na pia derby, unajua pia derby huwezi jua vile inakuwaga. So tulijua game itakuwa tough na tuka prepare vizuri na ndio tunapata tukashinda, juu tumekuja tu second half tukasema tutulie na hii mpira tunaweza funga pia. So ndio utapata tumecheza vizuri second half tukaweza funga mabao mawili.
Coaches, labda umesema vizuri kwamba first half mlianza mkiwa wanyonge.
Unajua pia nilipoambia game tunaweza shinda pia. Juu ukiangalia wamepata chance zao wakapoteza first half wakaa mbili tatu. So nikamwambia hii tusijipige pressure, juu tulikuwa na pressure, tutulie tu tucheze mpira na tutafunga tu bao. Sasa ndio tumefunga second half, tumekuja tofauti tukafunga mabao.
Tunaona mko katika nafasi ya tatu kwenye jedwali. Labda mpangilio wenu ni upi? Bado mna chase title ama namna gani?
Sisi tuna chase game zetu peke yake, tunajaribu kushinda game zetu. So tunafikiri tukishinda game zetu vizuri na vile tuna prepare vizuri tuweze kushinda. So nafikiri ligi kisha tutajua pale tuko. Juu game zetu tukishinda zote tutakuwa huko juu pia sisi.
Game next tunacheza na nani?
Game zetu tunacheza na Kariobangi Sharks, but lakini weekend hii nafikiri tuna rest. So pia kuna wachezaji wangu wawili watatu wako na mainjuries, nafikiri tunaenda kurecover kutoka hapo. So nafikiri next game tunacheza na Kariobangi Sharks pale nyumbani, nafikiri itakuwa game rahisi na tutashinda.
Sawa, asante.